Walikuwa wanaongea, mwingine anasikia hata wanaandika ati wanasema ni aje akichukua nini madawa, aje akichukua dawa, walikuwa wanaongea, mwingine anasikia aje akichukua nini madawa, akiendelea na madawa huko. Nikamuuliza huyo msichana, kwani ni mgonjwa gani mimi? Anasema wamesema una moyo. Nikamwambia nina moyo. Nakwambia hawa Ni sawa tu. Karatasi ikaandikwa andikwa ambulance, ambulance, yani hapa chini wanaandika agency, huku wanaandika ambulance, huku wanaandika. Halafu muhuri nafikiri wamepigwa kule kando, unasikia ni kama ni karatasi ambayo wamenifunga, wananifunga yani nisiende popote, unasikia. Maanake huyo msichana alikuwa anasema wewe utabaki huku Saudi, utaenda nini Kenya. Nikamwambia kwa nini? Mimi hata vikinisinya ninakimbia, ni kama nikufa kafe huko ofisini. Nasikia kusinywa, nasikia nimesinywa, amegeuza hiyo karatasi, alafu wakaondoka hapo nilipo, wakaenda kimya, wakaongea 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 huko, ati Hadija ruhe hina ruhe hina, wanasema Hadija ondoka. Nikamwambia sasa, ulikuwa umesema tuje tutengeneze nini ya kwenda nyumbani, mbona sioni chochote hapa? Hata ninachoona ni kama kuna ni ugonjwa, hata nipelekwa na ambulance eh? Nikwambie nini? Sasa wewe kazi zako tumeishi tumemaliza, sasa bado kesho kutwa rudi Kenya. Sasa nikamuuliza kuhusu habari za shindano, lakini bado hajaingia online. Nimemuuliza mimi, hai shindano ya nini? Hata mimi nilipokuja huku nilienda na
يلا
badani mavi hina ma
خلاص، sit down Saudi Arabia. No.
shuvi no kalamu some big you huh?
No want كذا take.
شوف those things معلوم هنا شوفي me يجي هنا Saudi go hospital no سمسم هنا me سمسم nini سمسم هنا بعدين no سمسم هنا do ها سمسم سم kilogramu بعدين
يلا بسرعة على Okay, come come. خلاص، if you no take, no go Kenya. This Saudi, no Kenya.
Ah. Tano. Mimi nimetolewa damu, sindano sikudungwa, unasikia? Alafu hiyo karatasi ambayo imeandikwa hata yani maneno mengine mpigie huyo, si mimi nampigia, lakini hayuko, mistari ni miwili, lakini hayuko online. Nimemuuliza sasa hivi, hata anasema sasa wewe kazi zako tumeishi tumemaliza, sasa bado kesho kutwa rudi Kenya. Sasa nikamuuliza kuhusu habari za shindano, lakini bado hajaingia online. Nimemuuliza mimi, hai shindano ya nini? Hata mimi nilipokuja huku nilienda na
يلا
badani mavi hina ma
خلاص، sit down Saudi Arabia. No.
شوفي no kalamu some big you huh?
No want كذا take.
شوف those things معلوم هنا شوفي me يجي هنا Saudi go hospital no سمسم هنا me سمسم nini سمسم هنا بعدين no سمسم هنا do ها سمسم سم kilogramu بعدين
يلا بسرعة على Okay, come come. خلاص، if you no take, no go Kenya. This Saudi, no Kenya.
Ah. Nimetolewa damu, sikudungwa sindano. Mimi nimetolewa damu, sindano sikudungwa, unasikia? Alafu hiyo karatasi ambayo imeandikwa hata yani maneno mengine imeandikwa ni kama nini, ni mgonjwa hata ambaye amebeba na ambulance. Karatasi za kusafiri na ndege huwa zinaandikwa ambulance mahali kwengine eh? Halafu wameandika agency hapo na agent sijui nini eh?
Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe ndio usipitwe na umbea utakaokuja. Guys, sijui kama mnasikiliza hizi sauti vizuri. Huyu mwanadada jana alipelekwa hospitalini guys, but wakaenda wakasema kwamba ako na ugonjwa wa moyo, na huyu dada hana shida yoyote. Nimekuwa nikiambiwa stori yake na juzi niliongea naye kabisa mimi mwenyewe kwa simu, Na hakukuwa na shida yoyote, lakini sahi wanamwambia kwamba ni lazima awe abakie pale ili atumie dawa za moyo, yani ako na heart disease. Na huyu dada hajawahi kuwa na shida yote ya moyo. Alafu cha kushangaza ni kwamba wanaleta msichana atibiwe huku. Mnakumbuka story ya Sofia, yule dada mwenye alikuwa mwenye alidungwa sindano na akaharibiwa kidneys. Story yake ilikuwa the same same. Huyo dada pia naye alikuwa akipelekwa hospitalini, bosi wake anaenda anaongea na ule daktari nyuma ya tent, ndo anakuja anatibiwa. Sasa hata huyu dada naye ni the same same. Imagine anajaribu kupiga nduru but wanamwambia ni lazima, wanamsukuma huyo msichana wanamsukuma, lazima uende ukatibiwe guys. Imagine msichana hata si mgonjwa, ambulance ilikuja ikamchukulia, si mgonjwa. Huyu dada anataka kutolewa roho kwa sababu katika hiyo familia aliniambia kwamba mzee wa hapo ako na shida ya moyo. Sasa washajua kabisa, washamfanyia vipimo na wakajua huyu msichana roho yake iko sawa, kwa sababu hawa watu huwa wanataka mtu mwenye hana shida yeyote wala hana matatizo yote, hana disease yoyote, hana any infection, moyo wake unaweza ukatumiwa guys. Na ndo hivyo hivyo huyu dada anaenda kutolewa roho. Huyu dada ndo hivyo hivyo wanaenda kumuua na watamtoa moyo ile ule moyo uweze kusaidia yule mwingine. Kwani kuna mtu ashaifanya anaweza akafanywa replacement ya roho kweli? Maskini ya Mungu, hebu aona venye analia, oneni venye anahangaika, oneni venye anahuzunisha. Analalamika kabisa, anasema mimi mara ya kwanza mliponileta hospitalini hamkunileta katika hii hospitalini, na ni sindano gani na hizi madawa zenye mnasema ama hizi ambulance zenye mnaziandika hapa, mimi nikuje nichukue na ambazo ndo zenye mimi naambiwa niko na emergency mpaka siwezi, eti niko na shida ya moyo, zilitokea wapi? Basi jaribuni kunielezea. Mimi mwenyewe nilipiga simu huyo Mwarabu aweze, huyo msichana venye anamsukuma hivyo ndo venye alinipigia kelele huyo mwanadada. Alinipigia انت مالك ذكر هذا شغالة تعباني قلبي. Nikamwambia قلبي تعبان من وين؟ هي مو معها، هي معها مو معها شيء. هي قال ما في تعبان، انت قولي دكتور قال لي قلبي تعبان، انت قلبي تعبان، قلبي تعبان، هذا قلبي تعبان من وين؟ مين يا حرام عليه مسكينة. Ananiambia lazima aende akatolewe roho, lazima aende akatibiwe roho. Jamani, huyu mwanadada si mgonjwa, yaani si mgonjwa na si mgonjwa. Sasa mimi hata nashindwa huku kumng'ang'anizia kwake ni kwa nini? Nimejaribu kutafuta picha but nimeikosa. Huyo mama hajui kutuma picha, hajui kabisa. Nimejaribu at least hata nipigie video call, nipigie ile simu ilitrakiwa everywhere na huyo Mwarabu guys. Munaona hizo audio munazisikia. Moyo wake anaambiwa atumie dawa za moyo ambazo hana shida ya moyo. Wanamwambia kama hautatumia hizi dawa basi na wewe hauendi Kenya. Hawa watu wako na nia mbaya na msichana. Hawa watu na kuna nia mbaya. Kama uko na any, uko na advice yoyote yenye unaweza ukaweka kwa comment section. Kama kuna vile venye guys mnajua tunaweza tukamsaidia tukamkomboa mahali alipo, kwa sababu ako Dammam, ako area inaitwa Dammam. Huyu mwanadada atapewa zile dawa, atafenti na wataenda wamfanyie operation na wafanye kile chenye wanataka. Itakuwa kama story ya Riziki alipokuja Kenya bila organs zake, ni mwili tu peke yake. Guys, tushikane tusaidie huyu mwanadada. Nimetafuta picha yake but nimekosa kabisa, nimekosa, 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 nimekosa.